Biblia inasema katika Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 37, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Maria anamuuliza malaika, litawezekanaje neno hili? Maana mimi ni bikira, simjui mwanamume. Neno lako litawezaje kutimia? Maana simjui mwanamume. Nitapataje mtoto kwa namna gani? Kamwambia uweza wa Mungu utakujilia na Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu zitakufunika. Kuna baadhi ya watu wanawaza, itawezekanaje? Itawezekanaje kuikomboa familia yangu? Itawezekanaje kufanikisha biashara kubwa hii ninaiwaza? Mwingine anawaza, itawezekanaje kumaliza elimu hii kubwa ambayo ninaiwaza? Nimekuja kukuambia hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Anasema mimi ni Mungu mwenye mwili, hakuna jambo nisiloliweza. Akasema Abba Father, kwako yote yanawezekana, kwako yote yanawezekana, kwa Mungu yote yanawezekana. Akawaambia wanafunzi wake, kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Akasema kwa yeye aaminie yote yanawezekana. Mathayo 9 mstari wa 23, yote yanawezekana kwa Mungu. You can do, you can prosper, you can be rich, you can go higher. All things are possible to God. Kila kitu kinawezekana kwa yeye aaminie. Unalia nini? Unalia nini? Na umekosa mtoto na miaka 35. Makatosh kabalida. Elizabeth alikuwa amezeeka, Sara alikuwa amezeeka. My God, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Umefanya biashara mara ya kwanza ikafa, mara ya pili ikafa, mara ya tatu ikafa. I'm come to you to tell you, yote yanawezekana kwa Mungu. Unaweza ukaanzisha tena na ukafanikiwa. Unaweza ukaanzisha tena na ikafanikiwa. Unaweza ukaanzisha tena na ikainuka. Maketos kalagina. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Yote yanawezekana kwa Mungu. Uponyaji unaingia kwenye maisha yako. Uponyaji unaingia kwenye uchumi wako. Uponyaji unaingia kwa watoto wako. All things are possible to God. Shalom.